Mazishini nakwenda huko mbinguni. Napo nitamutukuza Kristo aliyeniongoza. Huongoza unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongoza. Huongoza unishika kwa mkono wa hakika.
Mtakatifu Mungu wetu, mioyo yetu inakuabudu wewe Mungu, wewe uliye mfalme wetu, uliye mwokozi wa maisha yetu. Mbele zako twanyenyekea, mbele zako twajikabidhi Mfalme, kwa mioyo iliyojawa tele na shukurani kwa sababu ya neema na rehema zako Mungu, ambazo kwa hizo tumesimama mbele zako, si kwa matendo mema, si kwa wema wowote, lakini Mungu kwa rehema zako na kwa neema yako ambayo Mungu mtakatifu imemiminwa juu ya maisha yetu, ili kwamba Mungu sisi tuliokuwa hapo mwanzo hatuna Mungu, tuliokuwa adui, sisi tuliokuwa tumaadui na Mungu, sasa tumeletwa karibu, tumefanywa wana kwa njia ya imani katika Kristo. Hata Bwana, maandiko yanena wazi ya kwamba yeye asiyejua dhambi, yeye ambaye alikuwa hana dhambi, yeye ambaye hakujua dhambi wala hakutenda dhambi, Mungu kwa huruma na mapenzi yako makuu kwa mwanadamu ulimfanya kuwa dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo ulimfanya kuwa dhambi, naye akaangikwa pale msalabani, akaangikwa msalabani kwa ajili yetu. Akafa yeye, akafa yeye, akazichukua dhambi za wanadamu pale katika msalaba, ili kwamba wale watakaomjia katika imani wakaweze kuokolewa katika yeye, wakaweze kuwa wenye haki katika yeye. Mungu wetu mtakatifu, tunasimama mbele zako mchana wa leo, si kwa haki yetu wenyewe, lakini kwa haki tunayoipata katika imani, tunaipata kwa imani katika Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa leo Mungu wetu, tumetambua hayo, tumejua hayo ya kwamba haki tunayosimama nayo mbele zako ni haki inayotokana kwa imani katika Kristo, ambayo inahesabiwa kwetu kama vile dhambi zetu zilizohukumiwa katika mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo hivyo Bwana, tumehesabiwa haki sisi tunaojia Bwana wetu katika Hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili wote watakaomtazama kwa imani wakaweze kuokolewa katika yeye, wakaweze kuokolewa, wakaweze kuwa wenye haki, wakaweze kuwa watu wa Mungu, wakaweze kufanywa wana kwa njia ya kumtazama Bwana Yesu pale msalabani kwa imani, wakaweze kuhesabiwa haki. E Mungu wetu mtakatifu, tunanena kwamba na wote waliomwamini, waliompokea katika imani, walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ni wale waliaminio jina la Bwana wetu, wale wanaoliamini jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, ni furaha iliyoje, ni furaha iliyoje mchana wa leo mbele zako kwamba Bwana tumefanywa wana, tumefanywa wana kwa imani na tumesimama mbele zako ili kwamba Mwokozi wetu tukaweze Bwana Baba kuwasilisha haja za mioyo yetu, kuwasilisha maisha yetu, kuwasilisha mioyo yetu mbele zako Bwana, na kwamba tumekubaliwa tena, tumekubaliwa tena. Sisi ambao tulikuwa hatukubaliwi, tuliokuwa hatukubaliwi, tuliokuwa wenye dhambi, tuliokuwa tuadui, sasa tumefanywa kuwa wana wa Mungu katika imani ndani ya Yesu Kristo. Baba yetu, tukuzwe, uinuliwe kwa sababu ya neema hii ambayo wewe umetupa, kwa sababu ya neema hii ambayo Mungu umetuajalia, ambayo Mungu umetukirimia katika maisha yetu. Jina lako lipewe sifa na shukurani, jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe, maana wewe unaweza yote, ni mwenye nguvu zote, ni Mungu wa rehema, ni Mungu unayeweza, ni Mungu mtakatifu, mfalme wetu na mwokozi wetu. Asante Bwana, kwa sababu Mungu wetu unastahili. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Pokea sifa Bwana na utukufu na heshima. Heshima zote twakupa wewe, twakupa wewe Bwana, twakupa wewe Bwana, twakupa wewe utukufu, twakupa wewe shukurani kwa kazi njema ambazo Mungu umezifanya katika maisha yetu. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima zote, pokea utukufu, pokea heshima Bwana. Twakutukuza, twakutukuza Bwana. Adui hatanipata, unificha